Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukitamani kuona vilabu vyetu vya hapa Tanzania vikifanya vitu vikubwa ambavyo itakuwa ni historia kwa soka letu Tanzania bara pamoja na Afrika na duniani kote. Na hilo limetimia kwa Yanga Afrika. Wamezindua channel yao maalum ambayo ipo inapatikana katika kingamuzi cha Azam TV. Tuambie wewe kama mdau wa soka unalichukuliaje hili la Yanga kuzindua channel yao? Na kama ilivyokuwa awali ilikuwa ni kipindi tu cha dakika kadhaa, lakini hivi sasa inakuwa ni channel rasmi kama ilivyo Azam Sport 1, kama ilivyo Azam Sport 2, UTV, sinema zetu, na sasa ni rasmi kwamba Yanga TV inakuwa ni channel ndani ya channel za Azam TV. Ya kupitia ukurasa wao wa Instagram wameannounce hilo wakisema sasa ni channel rasmi ndani ya kingamuzi cha Azam TV, Yanga TV. Sasa ni wakati wa wananchi kupata burudani duniani kote. Timu kubwa hufanya mambo makubwa. Watu wengi wamepongeza hili swala la Yanga kuzindua chaneli yao rasmi. Watu wengi wamepongeza, kila mtu ametoa maoni yake, lakini hapa nakuletea maoni ya mchambuzi mkubwa sana Tanzania hii, Shaffih Dauda. Anasema hiki ni kitu kikubwa sana kutoka kwa wananchi. Navutiwa zaidi na damu changa zao, pia navutiwa na mawazo yao. Lastly, namba hazidanganyi, walikuwa nyuma sana kwa Simba, ila wameshafika na taratibu wameanza kuwafundisha kazi zinavyotakiwa kwenda. Huo ndo ushindani tunaotaka, ushindani wa kuingiza mapato kwa klabu na kuiuza brand international, vitu vikubwa kwa ukubwa na matokeo makubwa. Hongereni sana vijana, mnafanya kazi nzuri. Fikiria kuhusu ajira ambazo vijana watapata kutoka Yanga TV, watu wa kamera, mapresenter, makeup artists na wataalamu mbalimbali wa masuala ya media. Ni ajira hii, na sitoshangaa kama watatoa kwa vijana ambao ni wanachama wao kwa kuwa wanachangia klabu yao. Hayo ni maoni ambayo ameyachapisha Shaffih Dauda kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa hisia zake juu ya hichi ambacho Yanga wamekifanya. Mpaka sasa bado Azam wenyewe hawajatoa tamko rasmi kwamba channel hii itakuwa ni namba ngapi, lakini wao wameposti wakionyesha kwamba kweli Yanga TV inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam, lakini kupitia Malecom tutafahamu kwamba Yanga TV itakuwa ni channel namba ngapi ili kila mpenda soka naye apate uhondo huu wa Yanga TV. Tuambie katika comment section hapo kwenye uwanja wa maoni hapo chini kwamba kitendo hichi cha Yanga kuwa ni timu ya kwanza Tanzania kuanzisha channel yake maalum ambayo itakuwa inarusha kila kitu kuhusiana na Yanga. Wewe kama mdau wa soka unalichukuliaje hili? Tuambie kwenye maoni. Nikuombe usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako, hapa kwetu ni kwako.